Vyombo vya habari nchini Korea Kaskazini vimetangaza taifa hilo kupata kile kilichokiita nguvu isiyo ya kushindwa ambayo ulimwengu hauwezi kuipuuza na hakuna anayeweza kuisogelea. Vyombo hivyo vimeongelea kutaja mafanikio hayo kuwa yamepatikana chini ya kiongozi wa taifa hilo Kim Jong Un, hatua ambayo inaonyesha dhahiri ushahidi mwingine wa silaha zake za nyuklia. Katika kipindi hiki serikali ya Korea Kaskazini ikijiandaa na mapumziko ya kijeshi. Taarifa za shirika la habari la taifa hilo KCNA zimeorodhesha historia ya mafanikio ya kijeshi ya taifa hilo kuanzia vita vyake dhidi ya Marekani mwaka 1950 hadi mwaka 1953, makabiliano madogo madogo katika kipindi cha vita baridi hadi mwaka 2018. Leo Jumatatu ni siku ya kumbukumbu ya miaka 90 tangu kuanzishwa kwa Jeshi la Mapinduzi la Watu wa Korea, na wachunguzi wa kimataifa wanataraji kuona Korea Kaskazini wakifanya jaribio kubwa la kijeshi ikiwezekana kufanya maonyesho mengine ya silaha zake. Sasa hii ni moja ya taarifa ambayo inapita sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini kubwa ikihusu Korea. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike, Mo Info Mo Update, ambaye nakupa update mbalimbali kutokea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania. Kikubwa usiache kusubscribe na comment ili kupata notification mbalimbali ambazo zinatembea hapa Bongo na nje ya mipaka ya Tanzania.